Kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu zaidi ya msalaba. Hapo ndipo ilifikia kiwango cha juu. Katika waraka kwa Waebrania mwandishi anasimulia kwamba Mungu alitenda kazi ya kumkomboa mwanadamu kwa hatua mbalimbali, kupitia waamuzi, kupitia manabii, kupitia watu wengi walishirikishwa katika kazi. Lakini ulipotimia utimilifu wa wakati, alimtuma mwana wake pekee. Huyu akafanyika mwanadamu katika tumbo la uzazi wa Mama Bikira Maria, na huyu akafa msalabani ili apate kuwapatanisha wanadamu wote na Baba wa milele. Hivi msalaba ni utimilifu, ni ukamilifu wa ukombozi wa mwanadamu. Yamekwisha, yametimia. Neno la saba na la mwisho, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Luka sura ya 22 aya ya 44 mpaka 46. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baada ya kuwa amelia kwa uchungu mkubwa, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Anamaliza mwishoni kabisa akisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Msalaba ni nini kadiri ya maneno haya? Msalaba ni kitanda cha usingizi mnono wa mwanadamu anayefaulu kufa vema, kufariki vema. Msalaba ni kitanda cha usingizi mnono kwa mwanadamu anayefanikiwa kufa vema. Kufa vema sio kufia kwenye kitanda chenye manukato, kwenye godoro zuri, kwenye blanketi zuri, sio kuzungukwa na watu wengi. Kuna ndugu yangu mmoja alikuwa ana mitara astarehe kwa amani. Nilipojaribu kuzunguka zunguka kidogo kutumia ndugu wengine wajaribu kumshauri ajiweke vizuri, wakati fulani alionyesha kukubali, lakini baadaye inaonekana alipozungumza na wale wake zake na watoto na nini, basi akageuka akarudi tena. Nikafanya jitihada mimi mwenyewe, nilikuwa nasafiri naenda sehemu fulani, nikasema ngoja niende mimi mwenyewe nikajaribu kuzungumza naye. Lakini nilipofika pale, jinsi alivyolala pale kitandani na wake zake sita wote wamekaa pale wamezunguka na watoto, na anavyotabasamu anavyojisikia, nikashindwa cha kusema. Ingawa ni moyoni nikasema sasa angeelewa. Nikamwambia sasa, ni baba yangu mkubwa, baba mkubwa, sasa unasemaje kuhusu mambo yako ya kiroho? Anasema nini, mimi napona. Lakini nilipomtazama majuma mawili alikuwa yaishi, na kwa kweli hayakuisha, akafariki. Yote akageuka kuwa ubatili. Kwa hivi kifo chema sio maana yake umezungukwa na watu wangapi, umekufa kwenye kitanda cha aina gani. Kifo chema ni pale ambapo unaonja roho yako unaikabidhi mikononi mwa Mungu. Kwa hivi msalaba ni kitanda kizuri ambacho kinamfanya mmoja awe na usingizi mnono anapofaulu kufa vema kama alivyokufa Bwana wetu Yesu Kristo, akijikabidhi moja kwa moja mikononi mwa Baba. Basi nilipenda nisipanuke sana katika kuelezea msalaba, badala yake niongozwe na maneno hayo saba ya Yesu msalabani, ambayo ninadhani, ninaamini yanaweza kuwa yameleta ujumbe fulani namna ya kutazama msalaba. Labda tu nimalizie kwa kusema kwamba sisi Wakristo, msalaba tunauabudu.
Msalaba tunaoabudu